Sasa pale ilivyopaki akatoka mzee mmoja hivi. Yule mzee kipindi tuko Bulyanhulu nani tunapaka rangi Kakora pale. Huyo mzee tulikuwa tunamuona kuna grocery moja alikuwa anapenda kuja anakunywa, alikuwa anasema ni mkemia wa pale mgodi. Sasa hivyo muona tu nikamsema mzee si yule mkemia wa mgodini Kakora yule. Nikaa nimemfuata. Nilifika nikamsalimia mzee, shikamoo, marhaba, unanifahamu? Nikamwambia ndio. Uliniona wapi? Nikamwambia sisi ndo tumejenga zile nyumba za Bulyanhulu pale, kwa nini nilikuwa nakuona? Akasema ah, basi sawa, panda kwenye gari. Nikaingia kwenye gari, akaniambia bado unafanya kazi za ufundi? Nikamwambia ndio nafanya kazi za ufundi. Umesomea au ni mtaani? Nikamwambia mimi nimesomea Moshi Technical kabisa. Kweli ndio. Basi sawa, sasa kuna kazi, hebu tuende kwanza ukaiangalie. Alikuwa yeye tu peke yake kwenye gari, tukaenda mpaka sehemu moja inaitwa Nyahanga. Tulipofika pale tukashuka, akatoa dokumenti zake alikuwa nazo, akanionyesha ramani. Akaniambia hii ramani hebu iangalie. Sasa kipindi hicho nilikuwa kidogo kwenye ufundi na kauzoefu zoefu fulani hivi, nikaiangalia, nikamwambia da mzee, hii kazi nimeielewa. Umeielewa eh? Shingapi sasa hii nyumba yote kujenga? Nikamwambia hapana, yani ujenzi wago unakuwa kwa awamu awamu awamu. Kwa hiyo hapa sasa hivi kuna kazi hapa, kazi inayotakiwa hapa ni ya kupima msingi, itakuja kazi ya kuchimba msingi, alafu inakuja kazi ya ujenzi sasa wa msingi, alafu baada ya hapo tunakuja tena tofali, hivyo hivyo mpaka nyumba iishi. Basi akaniambia sasa hebu tathmini hii kazi. Tukamwambia hapa kupima mzee nyumba yote sasa namjua ni mtu wa mgodini na jana namna alivyokuwa anatumia hela. Nikamwambia hapa kupima na kuchimba msingi milioni 1, alafu kujenga huo msingi milioni 1, yani hiyo ni mbali na vifaa. Kwa hiyo milioni 2 msingi unakamilika. Ndio sawa. Ehe, vifaa sasa kwenye ramani pale nikaanza kuangalia kila kitu wametathmini pale, mawe yanayohitajika, walikuwa wameandika tripu 20 mawe ambayo yalikuwa yanahitajika pale. Nikamwambia hapa kwenye tripu 15 zinamaliza za mawe. Hapa yeye ameandika ngapi? 20. Ehe, nini na nini, tukaangalia kila kitu kakamilika. Nikamwambia sasa nini kinatakiwa? Nikamwambia kinachotakiwa hapa sasa mafundi waje mzee, wapime, wachimbe, afu ndo vitu vilete. Kwa sababu tukisema tuanze kusomba mawe hapa tunarundika sehemu yenyewe, kama unavyoona kiwanja hiki ni kifinyu. Kwa hiyo bora wachimbe mawe, yanaletwa na magari, sehemu imeshachimbwa yanatupiwa moja kwa moja. Basi tukawa tumekubaliana, ujenzi ukaanza. Nakumbuka tu kwenye kuchimba pale nilitumia 100,000 tu kuchimba ule msingi, lakini mimi nilikuwa nimepatanisha 100,000. Haya, kupima walipima kwa 100,000. Kwa mpaka unachimba unakamilika, nilitumia kama 250,000 tu. Kwa nika nimebakiwa kama na 750,000 mfukoni. Siku ya ujenzi kama kule mafundi ulikuwa unachukua mafundi wengi, unawaambia tu weka hapa weka hapa, ni mafundi ukutani wengi, msingi unaweza kujengwa hata siku moja. Ule msingi ule mzee tulijenga siku mbili. Nao nilitumia 600,000 kuujenga, nikaa nimebaki na 400,000. Kwa mpaka tunamaliza msingi nilikuwa na milioni 1 na sehemu, hela ambayo tangu nizaliwe nilikuwa sijawahi kuishika. Basi nikanunua vitu vya ndani. Ile nyumba nilikuwa naishi ilikuwa haina umeme, nikahama, nikatafuta nyumba yenye umeme sehemu nzuri, nikapanga, nikanunua vitu vya ndani vya kutosha nikaweka, ujenzi ukaendelea, nyumba ikaisha, tukaingia rangi, tukamaliza. Basi baada ya kuwa tumemaliza ule ujenzi nilikuwa nina hela kama milioni 2.5, yani nimemaliza kazi zote. Basi nikapiga mahesabu nikaona hii hela niliyoipata, kwa nini nisianzishe biashara? Kwa sababu kazi za ufundi hizi hazieleweki. Nikawa na biashara yangu, basi nikaona ni wazo je. Masa nikapiga mahesabu, ile nyumba niliyokuwa naishi chumba chake kilikuwa ni kikubwa sana, alafu kilikuwa ni barabarani. Nikaona kwa nini sikikarabati kichumba nikaweka duka, kwa sababu duka lilikuwa ni mbali na pale nilipokuwa nakaa, alafu na hapo dukani kulikuwa na foleni sana. Basi nikasema hilo wazo bora ni ile sehemu niitengenezee duka. Basi kulikuwa na upande wa pili kulikuwa na mtu alikuwa na chumba na kasebule kalikuwa ni kadogo. Sasa nikaa nimeongea na ule jamaa kwa sababu kale kasebule alikuwa akatumii. Nikamwambia naomba unisaidie aka kasebule niunganishe na hiki chumba changu, nitakupa hela kidogo ili kitanda kiwe humu, alafu humu kuwe kama ni duka, ila nitoboe mlango wa kuja humu dukani. Kwa jamaa akawa amekubali, nikaongea na mwenye nyumba akakubali. Basi nikapakarabati ule mzee kwenye ile nyumba yake nilikuwa nimempakia rangi, kulikuwa na mambao mbao, nikaenda nikamuomba akanisaidia, nikaja nikapiga shelfu vizuri, nikatengeneza kabati, kanunua friji la mafuta taa nikaweka, nikanunua vitu vya dukani. Basi nikafungua kaduka baada ya kama ya wiki moja. Kwa kweli kaduka kale kalistawi sana, nilikuwa nafanya biashara, nilikuwa nauza sana, yani kuanzia asubuhi ile ukifungua mpaka ule usiku unafunga, watu ni utitiri. Basi nimefanya biashara, nimefanya biashara, nimefanya biashara kama miezi mitatu hivi. Sasa nakumbuka siku ile ilikuwa ni Sikukuu. Hasa siku hiyo niliuza sana. Ilikuwa kama sio Krismasi, mwaka mpya hiyo siku. Basi niliuza sana, ilikuwa 2005 tunaelekea 2006. Basi siku hiyo nimeuza soda zenyewe, nakumbuka nilishusha kreti 10, bado michele sijui nini. Nikauza, yani nilipata hela nyingi mpaka nafunga majira ya saa moja moja jioni hivi ndo watu walikuwa wamepungua. Sasa hiyo saa 1 jioni ndo naanza kuhesabu zile hela, nikahesabu, nikahesabu, nikaona bado ni nyingi, sitaweza kuzihesabu, nikaziweka tu kwenye mfuko nikafunga, nikachukua mfuko mwingine nikafunga, nikaa nimezidumbukiza kwenye ndoo. Basi nikatulia. Alafu nilikuwa nimechoka, nilitaka hata kulikuwa na wasanii wamekuja, nikawa nataka nikawaone, akasema acha tu nijipumzishe. Sasa nikaa nimefunga zangu mlango, nimejiegesha majira kama ya saa 2 hivi, nimelala. Basi kulala tu hapo nikapitiwa na usingizi. Nimezinduka kitu kama saa 4 usiku hivi, nikafungua, nikaenda nikatafuta chakula, nikala, nikarudi tena kulala. Basi ilipofika usiku tu, yani mimi nilikuwa nimepitiwa tu na usingizi, nilisikia tu kishindo mlangoni, kishindo yani kama vile yani jiwe limepigwa. Nikazima, nikasema hao sio majambazi kweli. Sijakaa sawa, likapigwa jiwe la pili. Basi watu wakawa wameingia dukani, kwa sababu mimi nilikuwa nakaa dukani, lakini sasa nilikuwa upande wa pili nako kulikuwa na mlango. Basi sijakaa sawa tena na ule mlango wa chumbani kwangu nao ukawa umepigwa jiwe. Wenyewe ulipigwa jiwe moja tu kaanguka kuja ndani. Basi mimi nikaa nimwambia jamani, naomba msiniue. Wakaniambia toka humo ndani na usitoke na chochote, toki hivyo hivyo. Nikaa nimetoka. Basi nilipotoka nikakuta ni majambazi, mmoja ana silaha, wengine wana mapanga. Wakaniambia bwana, tumefuata hela. Nikaambia mimi hela nimeshazitoa, nimezipeleka sehemu wapi? Nikamwambia mimi nimelala, nimeamka saa 2, kuna sehemu nimepeleka hizo hela, kuna sehemu waga naenda kutunzia. Wakaniambia wewe ulivyotoka hapo umeenda hotelini, umekula alafu ukarudi, kwa hiyo tunaomba hela. Basi nikamwambia mimi jamani, hela iliyoko hapa, kuna hela kidogo nilikuwa nimezitunza sehemu, nikaa nimezichukua nimewapa kama 150,000. Wakazihesabu, akasema hapana, bado zingine. Sasa wakati tunapigana pigana, kuna jamaa alikuwa kwa nje, alikuwa anapiga anafyatua risasi, akaingia ndani mle. Akasema huyu mbona mnamlelea muda wote hajatoa hela? Basi akanikata mtama yule jamaa, nikaa nimeanguka chini. Nilipoanguka chini alikuwa na bunduki akawa ameiweka hapa kwenye mguu, akaniambia hivi, unatupa hela au tupi? Nikamwambia jamani, hela mimi kuna sehemu nimepeleka. Jamaa akanipiga risasi ya mguu hapa. Nikasema jamaa alivyonipiga hapa akakoki tena, akaja akaniambia sasa hela unatoa tu? Nikamwambia jamani, mimi hela kuna sehemu nimepeleka. Akakoki akaniambia haya, achama mdomo nikuue kabisa, afu tuzitafute. Nikamwambia basi sawa, ngoja tu niwape, lakini naomba tu msiniue. Akaniambia hamna shida, wewe hata ungeongea hayo muda, yani tusingekufanyia chochote, sisi tungekuwa tumeshaondoka. Basi kulikuwa kuna ndoo ambayo ndio nilikuwa nimeweka zile hela, afu nimechukua ndoo nyingine nimevalisha kwa juu, nikatoa ule mfuko nikafungua, nikaambia hela hizi hapo. Wakati huo yani damu zinamiminika lakini mguuni, lakini kwa sisikii maumivu yoyote yale. Basi wakachukua zile hela wakaziangalia, walivyo hata kuzihesabu zilikuwa ni nyingi, wakazichukua wakasema hizi ndio zenyewe. Basi wakaambia yule jamaa alikuwa na bunduki akasema na vitu vyote toeni. Basi wakaanza kusafisha vitu, wamesafisha duka lote. Tena waliniachaga ni sabuni nani, waliniachia chumvi zile za mawe mawe, kwa chumvi fulani hivi zilikuwepo za mozi kwa kwenye viroba, ndo waliacha hizo. Wakaniambia wewe hizo hapo utakuwa unachukua hizo chumvi unaloweka kwenye maji, unapika ugali, unakula. Wakaniambia ingia chumbani kwako, kwa nikaingia chumbani, wakaniambia ukitoka tunakuua, ingia ujifunike ulale. Basi nikaa nimetulia humo ndani. Ilikuwa usiku nadhani kama sio saa 7 kwenye saa 6. Basi nimekaa
Sasa ulikuwa unawezaje kutembea wewe wakati wamekwisha kukupiga risasi tena mguuni? Uliwezaje kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
chumbani, ilikuwa ni humo humo tu dukani, kulikuwa na kakipande tu kalikuwa kanini ni kama kakorido tu kalikuwa kanaingia tu kitanda cha tatu kwa kilikuwa cha kitanda changu kilikuwa 3.5. Kwa hiyo kana nafasi kalikuwa kanabaki kadogo tu. Kwa hiyo walivyoniambia waliniambia tu ingia ndani. Alafu sasa kwa wakati ule nilikuwa sisikii maumivu yoyote kabisa, lakini damu zilikuwa zinatoka, lakini maumivu ndo nilikuwa sisikii. Kwa walivyoniambia tu ingia chumbani huko ujifungie na usitoke, ukitoka tutakuua. Basi mimi nikaa nimeingia ndani mle nimejifunika. Basi nimekaa baada kama masaa matatu hivi. Baada ya kama masaa matatu hivi ndo nikasikia nje tena watu wanaongea ongea. Basi wakaingia mpaka ndani hao watu wakaanza kuniita pale, walikuwa wananiita chifu chifu. Nikamwambia ndio niko huku. Hawajakuumiza? Nikamwambia wameshanipiga risasi ya mguu. Basi yule alikuwa ananiuliza alikuwa ni balozi wa lile eneo. Basi wakaingia mpaka ndani, mwe kuingia ndani sasa ndo wananitoa Natoa shuka hivi, wananiangalia ni damu zimevuja mno. Sasa wakati huo mguu umevimba. Sasa wananinyanyua maaskari nao wakawa wameshakuja, wakanitoa nje, wakaniangalia, wakaanza kuniuliza maelezo na ilikuwaje, nikawaelezea wamechukua shilingi ngapi. Nikamwambia mimi zile hela nilikuwa sijazihesabu, lakini kitu kama milioni 1 au 2, na zingine ambazo walichukua ambazo nilikuwa nimezitenga pembeni ni 150,000.
Sasa hizo pesa ulikuwa umefanya mauzo ya siku moja tu?
Mauzo ya siku moja tu, yani nilikuwa nauza sana, afu ilikuwa ni siku ya sikukuu. Kwa sikukuu waga mtu unauza sana, unaona. Kwa kukadiria tu kama milioni 1 au milioni 1.5. Na nikamwambia tena na vitu wamechukua, wakaandika maelezo, basi wakaniingiza kwenye gari, wakanipeleka hadi kituo cha polisi, wakaenda wakaandika tena kule maelezo, wakafungua faili, basi wakanipeleka hospitali. Nilipofika hospitali kule wakaniangalia, wakaniandikia operation, nikaenda usiku huo huo nikafanyia operation, nikatolewa ile risasi, wakanishona, wakanipeleka tena kwenye wodi ile ile ambayo nilikuwa nimelazwa mwanzoni ile, nikapelekwa Gamboshi. Basi nimefika pale nikaa na sali, nikasema Mungu wangu tena asije akanikuta yale aliyonikuta mwanzoni. Basi nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikaa nimeruhusiwa. Basi baada ya kuwa nimeruhusiwa nikarudi pale kwangu, nikaa tunatembelea gongo moja. Kuna watu nilikuwa nawakopesha kopesha, nikaa na dai dai, maana jamaa aliniacha, yani sikuwa na hela kabisa, unaona, na vitu akawa amechukua, na pale dukani tena uwezo tena wa kuleta vitu vingine nikawa sina. Nikakaa hapo wiki ya kwanza, hatimaye mwezi ukaisha, nikaa nimepona vizuri jeraha langu. Sasa nikaa natembea bila gongo. Sasa tu akawa ananisaidia saidia. Kuna dada mmoja tulikuwa tumepanga wote, alikuwa anapika chakula ananiletea nakula. Baadaye na yeye mume wake akawa amekataa kwamba hamna kuwa unampa huyu jamaa chakula, inawezekana mna mahusiano naye. Basi nimekaa pale, hali ikazidi kuwa mbaya, nikahangaika.
Kwa maana ya hali ya kiuchumi sasa.
Hali ya kiuchumi, kwa sababu ilikuwa ni mwezi wa kwanza, na kama pale mwezi wa kwanza hali inakuwa ngumu sana, kwa sababu kama hali inaanza kuwa nzuri kuanzia mwezi wa 4 hapo wa 5 watu wameshavuna vuna mipunga, lakini mwezi wa kwanza na wa pili hali inakuwaga ngumu zaidi. Basi nikaanza sasa kusema inabidi sasa tena nirudie kazi yangu ya ufundi, maana hapo sasa ulikuwa umeshapita muda mrefu sasa sijafanya kazi za ufundi. Kwa hiyo nikabidi sasa nilikuwa na baadhi ya vitu vya ndani nikaviuzauza, nikapata vihela kidogo, nimepanga sehemu nyingine chumba. Sasa baada ya kuwa nimepanga hiyo sehemu niliokuwa nimepanga sasa chumba, mwanzoni kwa nimepanga huku karibu kuna sehemu wanaita kanisa la AIC mitaa, ndio nilikuwa nimepanga. Sasa mwe nikaa nimehamia sehemu moja inaitwa soko la wakulima, ni mjini katikati tu hapo kama unakuja Majengo. Basi nikaa nimeenda nimepanga nyumba, hiyo nyumba ni mjini kabisa, penyewe ni town. Nikaa nimeenda nimepanga hapo chumba, nikalipia, nilikuwa tu na kitanda na godoro. Basi nikaenda nafanya kazi zangu za ufundi, ujenzi, sangine kukoroga zege, yani nikahangaika sana. Basi katika kuhangaika hangaika nikakutana na fundi mmoja alikuwa anaitwa Alex. Sasa huyo fundi tukawa tunafanya naye kazi, ananidhulumu hivyo hivyo, lakini siku moja nikabahatisha kazi ya rangi, nikaa nimefanya ile kazi, tulipatanisha milioni 1, lakini hivyo imaliza nilikuwa nimepata kama 600,000. Sasa nilipopata 600,000, kuna jamaa mmoja alikuwa anafanya masuala yani alikuwa anauza ma TV haya, maredio. Hata kuna redio moja aliniuziaga kipindi niko dukani na friji langu la mafuta taa, yeye ndo aliniuzia. Sasa alikuwa anafuata vitu Uganda. Sasa nikamfuata, nikamwambia sasa kaka, mimi nahitaji kufanya biashara kutoka Uganda, utaratibu ukoje na mtaji unatakiwa kama na shilingi ngapi? Akaniambia bwana, Uganda kuna vitu vingi, ila wewe mtaji una shilingi ngapi? Nikamwambia mimi hapa na 500,000. Akaniambia basi 500,000 unaweza ukawa unafuata mashati haya grade 1 haya, ndio unanunua yale mashati grade 1 unakuja kuuza huku, yanalipa sana. Na makofia kofia haya unaweza ukaenda ununua kofia za mitumba hizi, wanakunyoshia pale pale, unakuja unauza pia na zenyewe unapata faida. Nikamwambia basi hamna shida, unaenda lini? Wiki ijayo. Basi kweli wiki ilivyoisha, wiki ilivyofika, yule jamaa kweli tukaonekana amenipitia kwangu, tukaa tumeenda Uganda. Basi tulivyofika, yeye alikuwa ananunua ma TV haya, makompyuta haya, ma redio yale ya kutumia CD ya mitumba. Basi tukaenda akanunua mzigo wake, alivyomaliza akanipeleka kwenye soko moja linaitwa Unguja. Tulivyofika pale akanipeleka kwa jamaa mmoja alikuwa anafungulisha mashati. Yaani kufungulisha mashati, anakuta robota, mtu ananunua robota afu anakuwa ana soti yale mashati grade 1 anaweka hapa, grade 2 anaweka hapa, hivyo hivyo. Sasa yule jamaa akaniambia chukua ya grade 1 ndio yana hela. Kwa hiyo nilisoti mzigo wa 300,000, ulikuwa mzigo mkubwa kabisa. Sasa nikaufunga kwenye robo, kwenye sandarusi, tukaenda mpaka jamaa anakofikishia mzigo wake, akaniunganisha na majamaa fulani hivi.
Mzigo tukausafirisha. Kwa hiyo nashukuru Mungu, yeye aliniambia kwamba mzigo waga pale mpakani unachukuliwa, usipokaa vizuri unanyang'anywa. Kwa hiyo akaniambia kwamba nichukue hela nusu afu hela nyingine nitunze, ili hata kama mzigo kama nimenyang'anywa mpakani nakuwa na kianzio. Lakini nashukuru Mungu tulipita tu vizuri mpaka Kahama mjini, nikateremsha mzigo wangu nikaanza kutembeza.
Ambao ulikuwa ni kama mzigo wa kiasi gani hivi cha pesa? Yaani mlitumia mtaji ulikuwa shilingi ngapi?
Mzigo nilichukua 600,000. Sasa 600,000 zake za Uganda zilikuwa kama zilikuwa 300,000 za huku kipindi hicho.
Au kama 400,000 hivi labda, laki au 300,000 na kidogo tuseme.
Kwa
Aha.
basi ule mzigo zilikuwa ni shati 400. Unaona sasa zile shati 400 nilikuja mimi nikana ziuze 2000, 3000, 5000, 2000, 3000, 5000. Niliuza ule mzigo mpaka unaisha, nika nimepata 1,000,000. Basi nikakaa tena, yule jamaa alivyomaliza mzigo wake tukaenda tena Uganda. Tulivyoenda tena nikaenda nikachukua mwini, nilichukua mashati, nikachukua matisheti mazuri mazuri, nikachukua na kofia hizo. Jamaa aliniambia nichukue kofia, nikachukua na socks za mitumba. Kwa hiyo nilichukua vitu vingi vingi. Sasa yule jamaa kama ameniambia kwamba kuna sehemu moja kuna mgodi unaitwa Nyakahura. Akaniambia kuna Nyakahura, kuna Matabi, akaniambia hiyo migodi ukizunguka zunguka hiyo ina hela sana. Kwa hiyo tulikuja hadi Runzewe, tukashukia Runzewe, yeye akawa anapeleka ma TV Geita huko. Sasa akaniambia sasa pale Runzewe kuna gari moja ipo, akawa ameniambia hiyo gari utaisubiria kesho. Tulifika mida ya jioni, kwa akaniambia utalala hapa wewe, kesho ndio utaelekea kwenye hiyo migodi. Akaniambia naenda mgodi mmoja unaitwa Nyakahura, huko utauza sana, kuna wanaume wengi sana. Basi nikaa jioni hiyo kwanza pale pale guest niliuzauza kofia hizo, shati shati, t-shirt niliuzauza. Basi baadaye tukaenda kwenye huo mgodi wa Nyakahura tuliuza, lakini hatukuuza sana. Kwa hiyo jamaa mmoja akaniambia kwamba nenda sehemu moja inaitwa Rwamgasa, huko kuna biashara sana. Kuna mgodi mwingine tena unaitwa Matabi, huko nako tena utauza. Basi na pale kuna huyu alikuwa ananiambia hivyo, alikuwa ni chinga. Kwa hiyo tukawa tumeongozana na huyo chinga, yeye alikuwa anauzauza vitu vya special vile radio hivi. Tukawa tumeenda naye sasa hadi huko Rwamgasa. Tulipofika tuliuzauza. Sasa kuna viatu nilikuwa na pea mbili, nilikuwa na raba afu na nilikuwa na soft moja hivi nzuri, nilikuwa na chuma kwa mbele. Sasa kuna jamaa mmoja ile soft akawa amefika bei. Kwanza aliniambia shilingi ngapi unauza, nikamwambia 200,000. Akaniambia chukua 100,000. Nikamwambia sawa nipe. Kwa hiyo jamaa akawa amenipa 100,000. Sasa nilivyomuuzia nikawa nimevaa raba. Sasa ile raba nilikuwa nimevaa tena mwenzake jioni tena na yeye akawa amefika bei 50,000 ile raba. Wakati hiyo soft nilinunua Uganda kwa hela ya Kitanzania kama 15,000, na hiyo raba nilinunua kama shilingi 10,000 hivi hela ya Kitanzania. Kwa sababu nilinunua shilingi 5,000 ya kule. Na hiyo soft ambayo nilimuuzia jamaa 100,000
Kama ni shilingi 5,000 ya kule, maana yake huku ilikuwa ni shilingi 3,000.
shilingi 5,000, yani shilingi 3,000, si ndio? 3 2,500. Kwa sasa nivyo ule jamaa tena akawa amefika bei ile raba niliokuwa nimeivaa. Akawa ameniambia kwamba ile raba ananipa 60,000. Sasa si bora niwe nafanya hii biashara viatu, mbona tena hii ndio naona kama ina hela. Nikasema ya nitakaporudi awamu nyingine nitaenda nitachukua viatu. Basi ule jamaa nikaa nimenani, nikaa tumekubaliana, nikaenda, alikuwa na maviatu mengine, akaniambia basi wewe nitakupa haya maviatu afu wewe utanipa hizi raba. Basi kama nimevaa maviatu yake nikaa nimemuuzia 60,000 hiyo simple, na ile raba nyingine ile soft nikaa nimeuza 100,000. Kwa jumla kapata 150,000 kwenye viatu pia mbili ambavyo yani kimoja nikinunua shilingi 10,000 kingine 5,000. Basi nikasema sawa, mwini nikienda inabidi nikachukue viatu, kwa sababu mashati yalikuwa yananisumbua, magasho unampelekea mtu unakuta yamekunjwa, mtu anakunjua hata mashati 10, 20, afu anunui hata moja, achukui hata moja.
Uende ukachukue viatu. Alafu baadaye hachukui kabisa labda.
Kwa hiyo unaanza tena kukunja. Kwa hiyo ile kazi mimi ikawa inanitia hasira.
Sawa. Sasa lakini umesahau kurudi kwenda Kigoma kwa mganga yule ambaye ulikuwa umeelekezwa.
Kwa ndio
Naona kama mpango wa kwenda haupo, kivuli bado hakipo wewe.
akipo na nilo wazo tena nilikuwa sina kabisa. Nilikuwa sina.
Sawa, tutafahamu wiki ijayo nini ambacho kilifuata. Msikilizaji wa Radio Free Africa, kwa leo inatosha. Nimekuwa na Zablon Mwita katika Sitosahau. Siku nyingine tunaelekea kukata mwaka 2019, na kama ulikuwa ufahamu ni kwamba simulizi hizi zinapatikana katika akaunti yetu ya YouTube ambayo ni Sitosahau Online. Fanya kusubscribe akaunti yetu hiyo ili uwe wa kwanza kupata simulizi za Sitosahau, upate nafasi ya kuzisikiliza kwa wakati wako mwingine, na itapendeza zaidi kama imekupita, ulikuwa kanisani, ulikuwa popote pale pengine, basi kupitia huko katika YouTube unaweza ukazisikiliza kwa wakati mwingine wa kwako wa utulivu. Andika Sitosahau Online alafu ipate akaunti yetu, fanya kusubscribe, ungana na familia kubwa ya wale ambao wamekuwa wakifuatilia Sitosahau katika page yetu ya Facebook ya Sitosahau RFA Show. Huko nako pia tumekuwa tukiweka updates za kipindi hiki. Kwa leo inatosha. Zablon wakati anaondoka akujulishe wewe ambaye utakuwa unamhitaji jinsi ambavyo unaweza ukampata.
Okay. Labda nitaanza kutoa namba ya simu na kuna wengine waga wanatamani labda wanione. Basi wewe utaingia kwenye Facebook, ukishaingia Facebook unaandika Zablon, unaacha nafasi, unaandika C, unaweka nukta, unaacha nafasi, unaandika Mwita. Zablon C Mwita. Basi utaweza kuniona Facebook, ukaona picha yangu na kila kitu changu na ukaniuliza swali lolote nikaweza kukujibu. Namba ya simu ni 0764 59 85 89, 0764 59 85 89. Na namba ya WhatsApp ni 062 86 38 38, 062 86 38 38. Tukutane wiki ijayo panapo majaliwa.
Asante, na mimi nakuaga kwa niaba